2023 Jumamosi fulani hivi tarehe 7 yenye upoaji ni mwingi kabisa.
Course.
Bana, kama unavyoona mimi nimependeza kinoma noma. Najua utakuwa unajiuliza tuko wapi. Tupo Full Moon Party Kendwa Rocks Zanzibar. Niko na mwenzangu hapa anaitwa
Nana JR, it's on live.
Yes, bana, sisi tunatokea MiniTalkTz.
Course.
Na hebu tuambie Full Moon Party ama Kendwa hapa Full Moon Party imeanzia mwaka gani?
Full Moon Party bwana, tunasema ilianza na 1996 hivi. Yes, na tukiangalia kwa party ya leo ambayo inafanyika kwa usiku wa leo tunasema ni party ya 27. Lakini tukirudi nyuma kidogo katika 2022 mwaka ambao tulienda kumalizia hivi juzi. Yes, kuna performance kibao ambazo zilifanyika maeneo haya hapa ya Kendwa Rocks Beach Hotel katika party ya mwezi uliojaa, of course.
Yeah.
Yes, na katika party hizo artist kibao walishiriki akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Jay Melodies, pamoja na Navy Kenzo. Yes, kibao walishiriki, na kati ya hao Harmonize tunakumbuka aliperform maeneo haya hapa, ilikuwa ni Disemba 10, of course. Yes, na Jay Melody pamoja na Navy Kenzo wao waliperform hapa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 11. Yes, lakini na Diamond Platnumz yeye alishiriki hapa mwezi wa 9 hivi.
Mwezi wa 9 wa 10 hapa.
Yes, yeah, mwaka huu hapa ulioisha.
Uliopita. Na mwaka ukaja ukafungwa na Harmonize.
Yes, kwa hiyo yes, mwaka ulifungwa na Harmonize, lakini pia leo usiku wa leo tunaufungua mwaka, hata kama sio tarehe 1, lakini hatujalimaliza ili 10.
Yeah. Yes, of course ni wiki ya mwanzo hii.
Yes, ni wiki ya mwanzo. Kwa hiyo leo tunaufungua mwaka na Mwana FA pamoja
Pamoja na Faridi Kubanda PDQ.
tunasema ni FDQ. Yes, kwa leo tutaenda kuangalia performance live yao. Yes, bwana hip hop. Lakini pia nikwambie wewe mtazamaji wa Minitalk kwa muda huu kwa mara ya kwanza of course. Yes, Kendwa Rocks Beach Hotel katika mwezi uliojaa, ama kwa mara ya kwanza wameleta bwana hip hop.
Tunapozungumzia burudani tunamaanisha ni burudani kweli kweli. Minitalk ipo nawe kukata kiu yako ya burudani ndani ya masaa 24. Minitalk, just do it.
Sasa nashangaa kwa nini katika list ya watu ambao wana perform leo AY hayupo, ila niko na hope kwamba japo kidogo tu.
Ni surprise. Hizo nyingine ni surprise kwa sababu kama unakumbuka hapa tumeona baadhi ya artists alikuwepo Rich Mavoko tumepishana naye, yupo Sallam SK, yupo Babu Tale.
Okay.
Unaona ni jinsi gani leo Kendwa inaenda kublessiwa na kitu ambacho labda mtazamaji hajui. Hii inakuwa ni historia ya kwanza kabisa kwa Full Moon Party kuleta zile tunasema legend ama icon, yani wana hip hop icon wawili on the stage. Mwana FA ukiangalia ni legend sasa hivi tunaweza kusema hivyo, ni mwana hip hop nguli, lakini pia tukimwangalia mtu kama Faridi Kubanda, huyo ni mtu ambaye pia ni mzito sana kwenye upande wa hip hop. So today kwenye upande wa hip hop kunaenda kuwekwa legacy ambayo naamini kwenye upande wa hip hop haitosahaulika by the way. Mimi nataka niwaambie chap chap historia ya Minitalk pia, kwa sababu wanaweza wakaiona tu Minitalk hawajui where from.
Yes.
Minitalk tumeanza sasa hivi tunaingia kama ni mwezi wa 3 kama sikosei, lakini hatujatimiza bado, na kwa fasta fasta tumeshaingia matukio makubwa mengi sana. Mwaka jana mwezi wa 11.
At least kama matokeo matano hivi.
Yes.
Yes, na katika matokeo hayo kila moja linamshinda mwenziwe of course.
Sure, 100%.
Yeah, kwa sababu ni matukio makubwa. Ama kwa mwaka jana tuliona tulikuwa na Diamond Platnumz tarehe 11 Disemba.
Yes.
Yes, katika zile shamra shamra ama sherehe ewa, yes, lakini pia kulikuwa na showcase.
Za kumpokea makamu mwenyekiti wa CCM. Hapo kabla Diamond tarehe 10 tulikuweko hapa kama unakumbuka, tuliamsha na Harmonize.
Yes. Yeah, kwa ajili ya Harmonize.
Yes.
Yes, na siku ya pili iliyofuata tukaenda kwa Diamond Platnumz.
Tukaenda kwa Diamond.
Tunapozungumzia burudani tunamaanisha ni burudani kweli kweli. Minitalk ipo nawe kukata kiu yako ya burudani ndani ya masaa 24. Minitalk, just do it.
JR, nataka by your experience, tulimwona Harmonize on the stage hapa, lakini pia tukaja tukamwona Diamond kwenye stage, na next day mwezi wakati tunamalizikia malizikia tukakutana na Ali Kiba kwenye stage. Hawa mamwamba watatu, hawa wamba watatu, by your experience unafikiri kitu gani waliacha katika stage na kila mmoja alitumia nafasi gani katika kuperform?
Kama ulivyosema mwanzo kwamba hawa wamba ni wamba kweli. Yes, kitu ambacho wanakifanya, yani wanajua wanafanya nini. Ila niwe muwazi, to be honest, Kila mmoja aliperform kwa mujibu wa nafasi yake. Yes, siwezi kukwambia kwamba Harmo alikuwa hivi, Diamond alikuwa hivi, Alikiba alikuwa hivi. No, lakini kwa the way ambavyo tumeona kila mtu ana jawabu lake kwamba bwana fulani amefanya hivi kuliko hivi, bwana fulani. Ila kwa jawabu langu mimi nakwambia wote wamefanya poa sana.
Zuia hapo hapo. Sasa nataka tumwambie yule mtazamaji wa Minitalk ambaye anatuangalia sasa hivi kama bado haja subscribe, cha msingi anatakiwa afanye nini JR?
Subscribe, kwa sababu kama hatuweza kusubscribe hatuweza kupata vitu vizuri, na ajue kwamba Minitalk ndio channel pekee ambayo inamletea update.
Infotainment news zote.
Yes, na zile update zote ambazo zina mashiko.
Yeah. Yes.
Sasa kwa nini usisubscribe?
Lakini pia Instagram tunatumia MiniTalk.tz. Mimi naitwa London Boy, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram natumia London Boy Buffalo with JR hapa, naye atatambulisha username yake inayopatikana pale Instagram.
It's online na JR with my unique voice, but kwa Instagram unaweza kunipata kwa kuandika ama kwa kuwrite the unique voice.
Yeah.
Yes, as my name.
Hakuna labda zile account fake kwa sababu unajua tena ukiwa huko kuna fame, kuna the unique voice nyingi pale.
Kweli.
Kwa upande wako imekaaje?
Na hamna. Mimi the unique voice ni the unique voice kweli.
Hautumii labda Facebook, Twitter na huko au only Instagram?
Hizo account nyingine ni za mchongo tu, lakini yenyewe kabisa ni Instagram the unique voice. Yes.
Okay bana, mimi nikwambie tu mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi kupitia MiniTalk TZ hapa YouTube, cha msingi fanya hivyo, subscribe hapo YouTube, lakini pia bonyeza notification, eka kengele ili usipitwe na chochote kile kinachotokea hapa MiniTalk TZ. Bana, tupo Kendwa Rocks Full Moon Party, kina happen, kina pull up tonight with Diara.
Oya. Mtuje.
Full Moon Party powered by Baba Benteria, Zan Aqua, Tracy Mziki, MiniTalk TZ, Precision Air, Natural Kendwa, Wavuvi Camp and NMB Bank.